Na mtazamaji, tukiendelea, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira, viongozi na wanamazingira kaunti ya Kirinyaga wamejihusisha katika shughuli za upanzi wa zaidi ya miche 3,000 na kuhamasisha wakazi kuunga mkono juhudi hizo. Wakazi wa Kirinyaga pia wameombwa kutojihusisha na ukataji wa miti, kwani atakayekamatwa atachukuliwa hatua kali za kisheria. Ni Elias Wanjiru na taarifa hiyo.
Waziri tafadhali.
Tarehe 5 Juni kila mwaka huwa ni siku ya kuadhimisha siku ya mazingira kote ulimwenguni. Hii leo kaunti mbalimbali humu nchini Kenya zimejiunga kuadhimisha siku hii katika njia mbalimbali. Waziri wa mazingira nchini Soipan Tuya ameongoza hafla ya kuadhimisha siku hii katika kaunti ya Embu alipozindua rasmi Kiambuthu Wetland pamoja na kushiriki katika zoezi la upanzi wa miti katika chuo kikuu cha Embu. Naye gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ameahidi kwamba serikali yake itahakikisha mazingira yametunzwa. Na katika kaunti ya Kirinyaga, serikali katika kaunti hiyo, shirika la kutunza mazingira NEMA pamoja na maafisa wa Kenya Forest Service, shirika la Rainforest Alliance pamoja na washikadau wengine wa mazingira wameshirikiana katika zoezi la kupanda zaidi ya miche 3,000 katika shule ya wasichana sekondari iliyoko Kutus.
Commemoration of the day.
James Mutugi ambaye ni CCM wa mazingira katika kaunti ya Kirinyaga amesema wataendelea kufanya kazi na washikadau wote katika juhudi za kuimarisha mazingira.
Today we are gathered here, we are going to plant more than 3,000 trees, and it has been an ongoing process that has been on. As a county, so far we have planted over 240,000 trees in this season alone, and we are going to continue together with our partners in the county to make sure that we get to the espoused 15 billion trees by His Excellency Dr. William Samoei Ruto. So we are gladly involving all sectors across the divide, across the governments, because we believe conserving environment is a great effort actually geared towards achieving the SDG.
Mhifadhi wa misitu katika kaunti hiyo ya Kirinyaga Kenneth Muturi kwa upande wake ameahidi kwamba watakumbatia usafi wa mazingira kwa kuhakikisha kwamba taka zinatupwa panapofaa na kuwaadhibu watakaokiuka sheria hiyo.
That we need to restore our environment, which means our environment is all those areas that are surrounding us, the forest, the riparian areas where our water sources are, all the pathway, the highways, all open grounds. We cover them with the trees. Above that, we need also to take care of the environment by way of controlling our waste, our liquid waste, our solid waste. We need to manage them in a manner that they don't affect our lives, because a clean and healthy life depends on how we manage our environment. So today we are saying that moving forward, we are going to ensure that our environment is clean so that we have a healthy life. So planting trees is a very good investment, is a sure bet.
Naye naibu kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Jack Kanga amesema watahakikisha kwamba miti iliyopandwa itazidi kuchungwa na kuchukua hatua kali kwa wale ambao watakuwa wakikata miche.
I want also to give assurance ya kwamba hii miti yote italindwa. Kwa shule tunaomba mwalimu na wanafunzi waweze kuchunga ile iko shule, ile iko huku kwingine in the community. We have tasked the chiefs waweze kuendelea kumobilize wananchi, ndio whenever they plant trees, they not only plant but grow them. They make sure those trees grow ndio ziweze kutusaidia. We also want to discourage unnecessary cutting of trees kwa sababu ndio inaharibu mazingira yetu. Na in case of any necessity ya kukata mti, tunasema let not only be replaced by two, one tree, but iwe replaced na as many trees as possible. Whenever
Hii mti inasikika, inasikia lugha ya mama.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.
Eh.